Mwili wa binti huyu.
Hamna.
Eh?
Tumeshaweka maagano na damu yake, tunamtumikisha usiku kwa kutokujua yeye.
Damu yake mliichukua lini?
Tulichukua zamani.
Eh.
Alimuoa mwanaume.
Eh. Mkachukua damu yake.
Ndio.
Damu ya namna gani?
Mkono wa kushoto.
Mkono wa kushoto.
Ndio.
Mkaiweka wapi hiyo damu?
Tuliifunga kwenye maagano ya mizimu yetu.
Mkaifunga kwenye magana ya mizimu ili afanyeje?
Ndio. Tukamfunga macho yake asione, tukawa tunamtumikisha.
Mkamfunga macho asione, mkawa mnamtumikisha.
Ndio, lakini anatupita tu, hata kama tunamtumikisha, yeye ni mchungaji. Tunataka tujue kitu chake nini anachotaka kutufanya. Ndio.
Mko wangapi mnaomfuatilia?
Mimi shangazi yake na mama Istori tunafuatilia, na mke na mume wake tunawataka wote.
Na mwingine mnawataka na mme wake, mnawataka mwafanyeje?
Ndio. Tunataka tu watutumikie sisi.
Mnataka wawatumikie.
Sisi wakiwa wanateseka sisi tunafurahia. Wakiwa wanateseka sisi tunafurahia.
Wakiteseka nyie mnafurahi.
Ndio furaha yetu.
Kwa watu wanapoteseka nyie mnafurahi.
Ndio. Ndio.
Kwenye uchumi mmefanyaje? Kwenye hela zao, pesa zao huwa mnachukua.
Ndio. Ndio, tumeshachukua hata zingine tunazo.
Mna shilingi ngapi?
Tuna milioni 5 za mume wake.
Na milioni 5 za mume wake mlizichukua lini?
Zamani pale alikuwa kawimbizi mimba, kwa kana tumali tunachukua sisi. Ndio.
Kwa hiyo hizo hela mlikuwa mnachukua, mlikuwa mnatumia njia gani?
Ndio. Wafarakanisha.
Mnapowafarakanisha mnachukua hela.
Ndio.
Hizo milioni ziko wapi?
Ameshazificha mama Istori.
Amezificha,
Ndio, kwenye kabati la nguo za watoto.
ameficha kwenye kabati ya nguo.
Ndio. Ndio.
Kwa mkimfarakanisha mnaiba hela zao.
Ndio. Tumeshakataa mwanamke asinunuliwe. Tunataka mwanamke asifanikiwe.
Mnataka asifanikiwe, wewe hivyo hivyo tu.
Au hivyo hivyo tu. Ndio.
Kwa kiwa hivyo hivyo mnafurahi,
Ndio, hatutaki anunuliwe hata kitu.
hamtaki anunuliwe hata kitu.
Hatutaki kabisa.
Akinunuliwa kitu mnachukia.
Ndio.
Sasa leo mwisho wenu. Leo muua, nitawaua nyie. Haya, mwachie huyu sasa hivi ni mwanangu, mwachie, fanya haraka, toka na usirudi tena, na mwachie pesa zao zote huko mlikoficha hela zao zirudi haraka. Akisha kanyaga hapa, hutamweza tena. Yeah. Umekuwa unaona, unajielewa vizuri sana. Mbona umekuwa hivi? Eh? Patie apumzike hapo.